Asante. Habari saizi?
Karibu bwana.
Ah, karibu sana bwana. Habari saizi? Ah, swali.
Hapa uko kwenye halmashauri ya wilaya ya Ruangwa kwenye eneo la kitalu cha miti ya michungwa, miti ya kisasa ya michungwa.
Ndio, ndio. Mhm. Mm. Sasa.
Hapa sisi katika kilimo chetu hiki tuko kwenye kilimo cha michungwa ya kisasa ambayo hii ni michungwa ya kubebesha.
Mm. Ndio. Mm.
Tunaposema michungwa ya kisasa ni michungwa ile ambayo inafupisha muda wa uzalishaji kwa kutumia njia ya kubebesha.
Sasa.
Kwa hiyo hii ni michungwa iliyobebesha.
Ndio.
Na nini na sababu zipi ambazo zinazifanya mchungwa tubebeshe au mche wote tubebeshe?
Mm.
Lengo ni kufupisha muda wa uzalishaji.
Sasa.
Naona na vile vile tunabebesha kwa kutaka ubora wa kile kitu ambacho tunataka kukiotesha au kukizalisha.
Mm.
Kwa sababu inawezekana hapa nimeotesha mche wa mlimau, lakini juu yake nimezalisha mche wa mchungwa.
Sasa. Mm.
Baada ya kukua ule mlimau nimebebesha kwa mche wa mchungwa.
Sasa.
Lakini ule mche wa mchungwa niliobebesha nimetafuta mche ambao uko bora na wenye sifa.
Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Naona kwa maana haya machungwa unayoyaona ndani ya miaka 3 yameshaanza kuzaa.
Mm. Ah, miaka 3.
Naona. Kwa hiyo miaka 2 yanatoa maua.
Ndio.
Lakini ikishafika miaka 2 naondoa yale maua kwa sababu ukizalia ukiwa pale unadumaa.
Sasa.
Naona ili usidumae uendelee kukua vizuri, nasubiri mpaka miaka 3 ndio niruhusu uanze kuzaa.
Okay.
Naona. Kwa hiyo hayo ni machungwa mazuri yenye ladha vizuri, kama ni mtu wa juisi, kama na nini, ni vizuri kuweka nyumbani.
Mm. Ndio.
Kwa sababu miti ya nyumbani sasa hivi ya kuipanda tunashauri tupande miti ya matunda baada ya kupanda miti ambayo haina tija kwa watoto.
Sasa. Je, kipindi cha kiangazi kama hichi mnanyweshea au na yenyewe kwa yenyewe?
Kipindi cha kiangazi kama hiki na system ambayo natumia drip irrigation ya kutumia chupa.
Ndio, ndio. Okay.
Natumia drip irrigation ya kutumia chupa, nachukua chupa ya maji ya kawaida. Hapa chini ya shina hapa nafukua kama hivi unavyoona, nafukua hapa chini ya chupa ya nani hapa, alafu hapa naweka chupa.
Mm. Ndio. Okay.
Naona nikishaweka chupa hii, chupa huku juu nakata kabisa mfuniko, unakuwa wazi.
Mm. Mm.
Alafu huku kwenye kizibo chenyewe cha nani naweka matundu madogo madogo.
Mm. Ndio, ndio.
Naona nikishaweka matundu madogo madogo pale kwenye kwa ndani kabisa nilipokata, nachukua mchanga tu wa kawaida naweka. Ule mchanga unarahisisha yale matundu yasipite maji kwa kutiririka, yawe yanapita maji kwa kudondoka.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ile chupa naifikia hapa. Nikishaifikia maana yake mimi maji yangu sasa baada ya kumwagilia nche nzima nakuja natia kwenye chupa tu ile.
Mm.
Kwa hiyo chupa ndio inafanya kazi sasa ya kusambaza maji kwenye udongo.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana mche kama huu mmoja nikawa na chupa zaidi ya 2 au 3.
Sasa. Mm.
Unaona?
Asante sana. Mimi ni kama mgeni rasmi wa leo, nimefurahisha kwa hii teknolojia na huu mchungwa wetu hapa, na natumaini ni kwamba ukianzisha biashara kama hii unaweza ikakukomboa. Kwa hiyo wakulima wengine ambao mnaotuangalia, mnaotuona, tujaribu kuona wataalamu waweze kutushauri, tuweze naweza nikapata kuonja.
Inapatikana baada ya muda. Na hii na sifa nyingine ya huu mchungwa.
Mm.
Tukimalizia, huu mchungwa una uwezo wa kuvuna wakati wote kwa system hiyo unayoiweka ya maji.
Okay.
Maana yake hii haya yanaiva, yana uwezo wa kuchipua mengine hapa, ukawa unaendelea mwaka mzima unakula.
Mazaa yanaendelea. Asante.
Asante.
Asante.